Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Hitmaker wa ngoma ya Mpera right now ambaye ametoa ngoma juzi kati tu hapo ikiwa ina kama siku mbili tatu hivi kwenye soko hili la muziki naizungumzia Bongo Flava. Hapa pia namzungumzia mwanadada ambaye kwa sasa hivi ana hiti vizuri sana mara baada ya kupatwa na changamoto na matatizo ya hapa na pale. Namzungumzia Hawa Nitarejea. Hiyo ndo almaarufu yake, na ukitaka kumpata basi ni kuhakikisha tu kwamba unamtafuta kwa jina hilo la Hawa Nitarejea. Bwana Hawa Nitarejea amefanya interviews tofauti tofauti mara baada ya kupata matatizo makubwa sana. Kama ulikuwa ni mfuatiliaji tangia mwaka 2018, basi alikuwa anaumwa tangia mwaka 2016 17, lakini 2018 Mungu si Asumani akaweza kupata ufadhili kutokea WCB chini ya mtu mzima Diamond Platnumz na kuweza kumpeleka basi nje ya nchi, kumpeleka India na hatimaye akarudi na akarejea katika hali yake ikaweza kuimarika. Hawa ambaye basi miaka ya nyuma aliweza kufanya ngoma na mtu mzima Diamond kipindi ndo Diamond ana hiti hiti na kutoka toka hivi, ikiwa ni ngoma yake ya tatu akipiga akifanya na bidada huyo Hawa Nitarejea, ambaye pia walihusishwa na mahusiano ya kimapenzi wawili hao ambao wanaonekana kama walikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi kwa miaka hiyo ya nyuma. Sasa Hawa mara baada ya kupata matatizo yale, basi WCB wakajipanga, Diamond mwenyewe akamtuma Babu Tale na Babu Tale alisafiri na Hawa kutoka hapa TZ mpaka kule nchini India, akafanyiwa operation akarejea katika hali yake, na then wakageuka wakarudi Tanzania, kisha Hawa akaendelea na matibabu ya hapa hapa nchini, then akawa sawa kabisa, akaimarika. Tumbo ambazo zilikuwa zimejaa kama ambavyo unaona hapo, basi ziliweza kuondoka kabisa na kuisha. Wengi waliamini alikuwa ni mjamzito, lakini alikuwa ni maradhi ambayo yalisababishwa na pombe, lakini pia madawa na vitu vingine kama hivyo ambavyo viliweza kumuathiri Hawa ambaye alipitia changamoto kubwa sana. Aliweza kukaa kule soba kwa muda wa mwaka mmoja na nusu, ambaye basi ilikuwa ndo hivyo tena, lakini all in all kila kitu kikaendelea sawa. Akarudi kwenye game akafanya ngoma moja ambayo inaitwa ilienda kwa jina la Nimemiss Kucheka. Then right now amedondosha tena ngoma nyingine ambayo inajulikana kwa jina la Mpera, ngoma ambayo inafanya pia vizuri sana ikiwa na quality nzuri, video nzuri, unaweza pia kuitazama kwenye YouTube channel yake. Lakini sasa story kubwa ambayo imenifanya nisogee hapa na mchongo mzima wa Hawa Nitarejea, aise, Hawa amezungumzia ngoma hiyo, lakini pia ameweza kuzungumzia tattoo ambayo ameichora kifuani kwake upande wa kulia. Amechora tattoo kubwa sana kwenye bega lake upande wa kifuani kidogo, tattoo hiyo ikiwa basi ina muonekano wa Diamond Platnumz. Wengi wakazani wakaibua mjadala kwamba kwa nini amemchora Diamond kunako kifua chake, wamerudiana, wamerudisha penzi, Diamond anaendelea kutoka na Hawa kisirisiri. Basi Hawa leo amefunguka kila kitu kuhusiana na tattoo, lakini pia kuhusiana na ngoma yake na yote kwa yote kuhusiana na Diamond Platnumz. Huyu hapa Hawa Nitarejea anafunguka kuhusiana na tattoo ambayo anayo, lakini pia ngoma yake na ishu zingine ambazo ulikuwa uzifahamu unazisikia right now kutokea hapa hapa Public Media, na mimi Queen of Social Media Ray Kavishe. Hebu tumsikilize Hawa Nitarejea.
On to the next one, tupo na Hawa Nitarejea na ana ngoma kali sana ambayo ameiachia, wimbo unaitwa Mpera. Binafsi mapokeo kwanza umeyaonaje kuachia kazi yako kwa mara nyingine tena, mapokezi ya mashabiki wewe unayaonaje in general?
Mapokezi ni mazuri sana kwa sababu nimebadilika, na hisi wananchi wanataka hivi, mashabiki zangu wanataka hivi ambavyo mimi ninavyoimba sasa hivi. Mimi mwenyewe nimebadilika, najua nakaa kuna kiuzombi kinanijia hivi kidogo, kwa nasikia raha. Yeah, najisikia vizuri.
Lakini Hawa, we recall kipindi ambacho umeenda India kupata matibabu, Diamond Platnumz alisema kwamba anatamani ukipona uje umwambie ni biashara gani ambayo unataka kufanya ili aweze kukupatia mtaji kuweza kufanya biashara hiyo. Ulivyorudi kuna vitu ambavyo ulidai kwamba kuna vitu ambavyo unaviweka sawa ili kuanza biashara yako hiyo. Sasa sijui hadi kwa sasa hivi umefikia wapi?
Nimeshawasiliana na manager Babu Tale, ila kwa sababu Diamond pia ana safari zake hizi, yuko hivi na hivi na hivi, kwa mawasiliano bado yanaendelea. Mimi nitafanya biashara Na biashara yenyewe tayari nimeshaiandaa kila kitu, kwa hiyo kuna vitu tu bado kidogo, soon nitakuwa mfanya biashara. Hawa nitarejea mfanya biashara.
Lakini pia tunafahamu begani kwako umechora tattoo. Maneno mengi sana yamezuka baada ya wewe kuchora tattoo, wengi wakidai kwamba oh, tattoo mbaya, umechora vibaya, mara kwa nini hukumchora mamako? Watu wenye kuongea maneno haya unaweza ukawajibu nini?
Cha kwanza kwamba sisikilizi maneno yao. Cha pili, mi Diamond kanisaidia, achana na hayo maneno mengine ya nyuma ambayo wao wanawaza. Mimi siko huko ambapo wao wapo. Diamond kanisaidia kiasi kikubwa sana na sina kitu chochote cha kumlipa, na kuweka tattoo hapa haimaanishi kwamba mimi labda ndo nimemlipizia kile alichonilipa. Unajua Diamond kanisaidia uhai, hajanisaidia uhai, kanisaidia sawa Mungu, kwa sababu najua comment zenu mnaziandaa huko kwamba wewe Mungu ndo kakusaidia sawa, lakini Mungu kanisaidia, ila Mungu mimi wakati naumwa najijua kabisa mimi niko na, yani dua zangu zote ziko zinaenda kwa Mungu, huwezi kuamini. Diamond kajitolea mwenyewe, sio kwamba nilimfuata nikasema kwamba Diamond naomba unisaidie hivi na hivi, labda nimeandika barua kuomba kusaidiwa, no. Ni yeye mwenyewe tu moyo wake. Kwa hiyo nahisi maombi yangu ambayo mimi niko namuomba Mungu yamefika kwa Mungu, afu Mungu kamtuma huyu jamaa kuja kusaidia. Sasa kwa hiyo Diamond katumwa na Mungu, unajua eh? Ya mimi nina uhakika huo. Kwa hiyo hata kuchora tattoo mimi kwangu ni kawaida tu, kwa maana kitu cha Diamond ni mtu muhimu kwangu. Yeah.
Na ni kitu gani ambacho Hawa anakijutia kwenye maisha yake ambacho sisi mashabiki zake hatukifahamu?
Kitu ambacho nakijutia ni kufunga ndoa, yani kubadilisha dini. Ndio kitu ambacho mimi nakijutia sana mpaka sasa hivi. Kimenipotezea vitu vingi, alafu sikutarajia vitu ambavyo yani nilivyovitegemea havikuwa kama ilivyokuwa. Alafu pia wanataka nilie mimi mwanzo mwepesi.
Kwa nini? What happened kwenye ndoa yako? Ilikuwaje mpaka unasema unataka kulia?
Yaani kuna vitu basi tu kubadilisha dini ndo kumenifanya mimi nisiwe hivyo, kwa sababu sio kitu cha kudumu. Nimebadilisha na mtu mwenyewe pia kanikimbia, sikupata mwongozo mzuri wa kuendelezwa katika dini ile ambayo nimebadilishwa. Kwa sababu mimi hata yule bwana harusi ambaye kaondoka mimi alinioa kama Stamina vile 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 vinafanana, inauma, unajua yule anaonekana kama chizi lakini inauma. Yaani mimi najuta kwamba inakuwaje mtu unanibadilisha mimi dini alafu unawaongopea mpaka viongozi wa dini ambao wako pale mbele, kuna marafiki zangu, wazazi wangu, alafu ndo wenyewe nimedumu nao miezi 4. Ya, nipo katika dini sijui niende pande gani. Sasa ningekuwa naomba wapi kwa sababu dini yao sijaijua vizuri. Nilikuwa sina mwongozo mzuri ambao lazima ungepagawa watu hata kama ni wewe. Alafu mtu ambaye akakwambia kabisa, unajua upendo mtu akikuweka katika moyo, unajua unataka kumuua mwenzio. Yaani iko hivyo mwenyewe ushaikupenda wewe, ushaikupenda alafu mtu anakuzingua dakika 2 dakika 3. Unaona unacheza na moyo wangu kwa mpaka sura inabadilika namna hiyo, yani kaa humo.
Kwani hadi kufikia hapo ni mwanaume mwenye sifa zipi ambaye unamuhitaji katika maisha yako?
Kashakuja na kama namuelewa hivi, unajua eh? Kama namuelewa yukaja yuko kawaida yani kama namuelewa naona kabisa safi. Yeah. Mimi nataka mwanamume, mimi sitaki sijui kafana nani kafana nani, mimi nataka mwanamume.
Yes, huyo ni Hawa Nitarejea, binti ambaye kwa sasa hivi anafanya vizuri kunako ngoma ya Mpera. Amezungumza mengi, tattoo aliyoichora ni upendo wake yeye ambaye Diamond amehusisha katika kuokoa maisha yake. Mungu alimtumia Diamond kuweza kuja kuokoa maisha ya Hawa wa Nitarejea. Kwa hivyo basi tunaweza kusema tu story ameimaliza. Wale ambao mnasema wako katika mapenzi, anaheshimu mahusiano ambayo Diamond anayo kwa sasa hivi na Tanasha Donna, na ndio kitu pekee ambacho ameweza kukizungumzia. Lakini pia kama ulikuwa huelewi na hujui, Hawa alikwishawahi kuolewa, amefunguka pia hapo na umepata kumsikia vizuri kabisa. Anasema kwamba aliwahi kuolewa na alipoolewa basi Hawa wa Nitarejea hakudumu kunako ndoa yake mara baada ya kuachana na mwanandoa mwenzie ambaye pia alimbadilisha dini. Kama ambavyo tunajua Hawa ni Muislamu, akapata mume wa Kikristo akafunga ndoa, lakini amekaa kwenye ndoa yake kwa muda wa miezi 4 peke yake. Miezi 4 tu ndio ambayo ameweza kukaa kunako ndoa yake. Amefunguka pia kuhusiana na hilo, nadhani umepata kumsikia. Amempa pia pole Stamina, na anajua kitu ambacho Stamina anakipitia sasa hivi, kwa kuwa hata yeye pia alikwishawahi kukipitia. Mimi nikaona kama hiyo hapo itakuwa sio kesi kama nitakusogezea mchuko mzima huu hapo wa Hawa wa Nitarejea, ambaye ni hitmaker kwa sasa hivi wa ngoma ya Mpera, ambaye bana ngoma ni kali sana kwa level za Hawa, basi Amejitahidi, amepitia mengi sana mwanadada huyu, wengi wakiamini muda wowote atatangazwa kwamba amekufa, lakini kama haijafika, mimi nikwambie tu haijafika. Mungu akaamua kumtumia Diamond Platnumz na Wasafi yote waka mwonekania Hawa wakampeleka nje ya nchi akapata matibabu, amekuwa strong kama ambavyo unaona picha zake hapo, yupo vizuri sana sana. Mimi niseme tu pongezi zaidi kwa Hawa Nitarejea, lakini shukrani pia kwa wote ambao walihusika na kurudisha afya ya bidada huyo. Ndo kama hivyo mpata kumsikia kuhusiana na tattoo alionayo, kuhusiana na ngoma yake ya Mpera na mambo mengine kama hayo. Hii hapa ni Public Media na mimi hapa ni Queen of Social Media Ray Kavishe, kushukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia, lakini pia kutega sikio lako tel naanza mpaka sasa naweza kutia nukta. Niseme tu usiache tu kustick around na sisi kwa stories zingine kali kutokea ndani na nje ya Tanzania, lakini kitu pekee ambacho unatakiwa kufanya, make sure kwamba umesubscribe, lakini pia dropisha comment yako hapo chini, lakini kama utakuwa umeipenda usisahau kulike pamoja na kushare kwa wana wengine kwa kuwasanua na kuwatumia link ya story kali kama hii hapa, basi utakuwa umetisha kinoma noma. Cheki na sisi kwenye mitandao yote ya Instagram at public media TZ, utatupata kule na utakuwa unapata updates zingine zote kuhusiana na mchango mzima kwenye soko hii hapa la burudani. Hii hapa ni Public Media Entertainment Headquarter.